Karibu kwenye Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza. Leo ikiwa ni Jumatatu ya Septemba 9, siku ambayo Ali Mohamed Kibao, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amezikwa nyumbani kwao Tanga, huku wadau mbalimbali wakishinikiza serikali kuunda tume huru ya kisheria ama ya kimahakama ili kupata haki ya marehemu hawa. Mwenzangu kwenye dawati kuu ni Pili Mlindwa, mimi ni Baruan Muhuza. Jonathan Livingstone atatuongoza kwenye lugha ya alama. Pili, karibu.
Na kwa hakika kati ya jambo ambalo linatajwa kwamba linaweza kufifisha masuala ya uchumi ni watu kupotea, kutoweka na kuuawa wakati mwingine. Katika kuangazia hili hapo baadaye tutazungumza na Moses Kulaba. Yeye ni mtafiti lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha uongozi na sera za uchumi akiwa kule Nairobi nchini Kenya. Lakini kwanza tuangazie muhtasari katika habari zetu usiku huu. Kiongozi wa Chadema aliyeuawa azikwa huku serikali ikitakiwa kuchukua hatua kukomesha utekaji na mauaji. Baada ya ongezeko la ajali, polisi yatangaza hatua za kudhibiti. Watu 59 wamekufa nchini Nigeria kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha lori la mafuta. Na katika michezo, Taifa Stars ipo mguu sawa kuikabili Guinea kesho kufuzu AFCON 2025.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeirejesha tena hoja ya kuundwa kwa tume ya kimahakama kwa ajili ya uchunguzi wa matukio mbalimbali ya mauaji na utekaji nchini badala ya kazi hiyo kufanywa na jeshi la polisi. Maombi ya tume hiyo ya kuundwa na Rais Samia Suluhu Hassan yametolewa hii leo na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakati wa mazishi ya kada wao Ali Mohamed Kibao.
7 katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam, na baadaye taratibu za kusafirisha kuja hapa jijini Tanga zilifanyika. Nyuma yangu ni waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanga na nje ya Tanga ambao wamefika hapa eneo la Usagara Muheza, nyumbani kwa marehemu Ali Mohamed Kibao kwa ajili ya taratibu za kumpumzisha. Sharifu Ali ni mdogo wa marehemu Mohamed Kibao, na hapa anaeleza namna ambavyo familia imepoteza mtu muhimu aliyekuwa akiwaunganisha kwenye mambo mbalimbali.
Msiba mzito, si msiba mwepesi, na huu umetokea mzito kwa sababu ya jinsi ulivyotokea. Masuala mengine nafikiri yanaeleweka, alikuwa anasafiri akachukuliwa, ni mtu ambaye alikuwa akipenda watu wawe pamoja na hapendi kabisa kuona watu wamevurugana. Yuko tayari kusamehe, yuko tayari kubeba lawama kwa ajili ya kuleta mshikamano katika familia.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili ambalo wamezungumzia marehemu Ali Kibao alikuwa mtu wa namna gani.
Ni mtu mmoja mkarimu, karimu sana ndani ya Usagara Muheza na nje ya Usagara Muheza.
Na tunaposema kinaumiza, ina maana tunajifunza kupitia mwenzetu kwa lililompata. Hatujui kila kitu kina ahadi zake, lakini inafika stage unaona, mbona hivi, kesho naweza ikawa ni mimi.
Akitoa salamu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema kuwa licha ya tukio hilo la Ali Mohamed Kibao, lakini wapo viongozi wao wengine ambao wametoweka na mpaka sasa hawajulikani walipo, hivyo amemuomba Rais Samia kuunda tume maalum ya uchunguzi.
Mheshimiwa Masauni, wote tumesikia kauli ya rais jana, lakini kauli ya rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hiyo haiwezekani. Hii nchi haitarekebika. Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha. Ninawaambiaje hizi familia kila siku wananiambia, Mbowe, unapeleka wapi watoto wetu?
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Masauni ni miongoni mwa waliohudhuria mazishi hayo, ambapo amesema serikali imeshaanza uchunguzi wa kuwabaini waliojihusisha na tukio hilo.
Kwa jambo hili nihakikishie waombolezaji wote, hususan familia, Kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Nitoa wito kwa mtu yeyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yeyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi kiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua.
Mwili wa marehemu Ali Mohamed Kibao umezikwa kijijini kwao Darigube Maere, kata ya Tongoni, hapa halmashauri ya jiji la Tanga. Mariam Shedafa, Azam News.
Na sasa wacha tuangazie baadhi ya matukio ambayo inatajwa kwamba yanapotokea basi kuna hali ya mambo yanakuwa hayako sawa sawa. Athari za utekaji na mauaji kwa nchi ambako kunakuwa kunatokea matukio haya, inaelezwa kwamba utekaji na mauaji vinapunguza imani ya uwekezaji, lakini pia uhalifu ukikua, uwekezaji unapungua. Mauaji yana athari mbaya zaidi kuliko utekaji, na utawala wa sheria ni kichocheo cha uwekezaji. Na hayo yote basi ni kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia na ikiangazia kuanzia mwaka 2016 hadi 2022. Na sasa tuangazie tunaungana basi hapa moja kwa moja na Moses Kulaba ambaye yeye ni mtafiti na mkurugenzi wa kituo cha uongozi na sera za uchumi akiwa kule Nairobi, Kenya. Karibu sana Kulaba, na pengine tukianza kwa kuangazia kama watafiti mnapoona nchi inaingia kwenye matukio namna hii mara kwa mara, hiyo inakuwa inaleta picha ama ishara ya namna gani?
Asante sana ndugu mtazamaji. Natumaini kwamba wenzangu wote huko Tanzania mnasikia mbashara. Ni kweli kama ulivyosema ni kwamba ni kwa bahati mbaya, na kweli kama ulivyosema ni kwamba tukitazama kitu kama hiki kinaleta taswira ambayo ni mbaya sana kwa nchi yoyote ile. Na mimi naweza kusema moja kwa moja kwamba kwa kweli mtu yote ambaye amefanya hiki kitendo kwa nia yote ile ni kwamba haitakii nchi mema na wala haitakii Tanzania mema na wala haitakii sekta ya uchumi wa Tanzania mema. Kwa maana ya kwamba kwa taswira ya kidiplomasia ya uchumi tunasema kwamba vitendo kama hivi ndio vitu ambavyo vinaitwa kama risk, na kwa wawekezaji na kwa wafanyabiashara wote wanavitazama kwa hali kwa jicho ya karibu sana.
Na sasa inaelezwa kwamba matukio haya yanapokuwa yanatokea mara kwa mara yanashusha uchumi wa nchi. Pengine mna mfano wa nchi ambazo zimekumbana na hizi heka heka na mambo yakaharibika katika sekta ya uchumi?
Ni kweli kabisa mtangazaji, ni kwamba mambo kama haya yana mahusiano moja kwa moja na uchumi. Na kwa takwimu kama ulivyotaja hapo na kwa sisi ambazo tumefanya ni kwamba kwenye nchi nyingine yanaweza kabisa yakasababisha uchumi kudorora kwa 1% hadi 5%. Hiyo imetokea kwa mfano kama hapa Kenya kwa miaka ya huko nyuma, miaka ya 90 ambayo tulikuwa na vitendo kama hivi, lakini pia kwenye nchi nyingine kama Spain na Greece na hata huko Amerika ya Kusini ambapo vitendo kama hivi vilikithiri, ni kwamba uchumi uliathirika kwa asilimia kama 40, 39 mpaka 40. Kwa hivyo vina mahusiano moja kwa moja na uchumi na uwekezaji kwenye nchi.
Ukiondoa kwenye masuala ya uwekezaji, katika nyanja zipi ama sekta zipi uchumi huo unaathirika zaidi kunapokuwa na mfululizo wa matukio haya?
Sekta nyingi huwa zinaathirika, lakini sekta ambayo inaathirika zaidi sana ni sekta kama hasa ya utalii, tuseme service sector, hasa utalii, kwa sababu utalii una tabia moja, ni kwamba uko risk averse, kwa maana kwamba watalii wanaangalia sana sana sana, wanachunguza sana sana watu wanapotaka kwenda kusafiri kwenda, na wanaangalia vitendo vya usalama wa binadamu au human security. Hata wawekezaji pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba sekta kama utalii ambayo kwa sasa hivi ndio inashikilia sana uchumi wa Tanzania inaweza ikaathirika sana sana sana, kwa sababu kumbukeni kwamba hizi nchi nyingine huwa mara nyingi huwa zinatoa kitu kama hivi kitokea, kuna kitu kinachoitwa news flash, huwa zinatokea zinaendelea. Na nchi kama Marekani, China, Umoja wa Ulaya huwa wanakusanya takwimu kila mara kwa mara na wanatengeneza ripoti na wanatoa kitu kinachoitwa travel advisories. Kwa hiyo travel advisories zile zinatokana na ripoti za vitendo kama hivi. Sasa watalii na hata wawekezaji wanavizingatia sana ili kwa kuamua wapi wanapokwenda.
Sasa kwa nchi kama Tanzania ambayo kwa asilimia kubwa sana kwa miaka michache hiyo iliyopita imekuwa inategemea sana utalii kama kivutio na moja kwa moja na chanzo cha kipato, ina madhara makubwa sana.
Basi tunakushukuru sana kwa kutufahamisha hayo.
Asanteni sana sana na natakieni jioni njema.
Asante sana. Ni Moses Kulaba, yeye ni mtafiti lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha uongozi na sera ya uchumi kule Nairobi, Kenya. Barwan.
Asante. Bado tunasalia kwenye habari kuu ambayo inahusiana na swala la kifo cha Ali Mohamed Kibao, na ambapo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa kauli ya kutaka mamlaka za kiuchunguzi ziundwe nchini kuangazia hali ya mambo ilivyo. Na kauli hiyo imeungwa mkono na wadau mbalimbali wa haki jinai ambao wamezungumza na Azam News, kama anavyotueleza Upendo Michael.
Swala la ulinzi na usalama wa raia na mali zao linategemea kwa kiasi kikubwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama. Lakini kwa sasa jamii imeanza kupoteza matumaini kutokana na uwepo wa madai ya matukio ya utekaji na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika maeneo mbalimbali, huku yakidaiwa kufanywa na vyombo vya ulinzi na usalama.
Kiusalama kwa nchi yetu saizi sio nzuri kabisa. Tunahofia maisha yetu, tunahofia future zetu, hatujui nini kiko kati yetu.
Wananchi wanatakiwa na ushirikiano na jeshi la polisi wanapoona vitu wasiooga kusema, kwa sababu jeshi la polisi ni ulinzi kwa ajili yetu sisi, mali zetu na maisha yetu.
Ni kutokana na hofu hizo za wananchi, Rais Samia Suluhu Hassan akatoa kauli yake Jumapili hii wakati akiomboleza mauaji ya kiongozi wa Chadema marehemu Mohamed Ali Kibao. Ujumbe huo wa pole wa Amiri Jeshi Mkuu umeambatana na maagizo kwa vyombo vya uchunguzi akivitaka vimpatie haraka taarifa ya kina ya tukio hilo baya na mengine ya namna hiyo yanayotokea kwenye nchi hii ya kidemokrasia inayompa kila raia haki ya kuishi.
Mama nimeona amechukua hatua nzuri ya kwamba tufanye uchunguzi, kwamba mnipe taarifa nini kinatokea na nani anafanya hivi. Lakini swali ambalo nimeona hata kwenye mitandao mingi ambalo linaendelea, nani anamchunguza nani? Polisi ambaye ananyoshewa kidole kwamba wewe ndio unafanya haya. Je, polisi anaweza akasimama akajichunguza na akatoa ripoti ya ukweli kabisa? Sidhani kama ni kweli.
Rais alitoa hilo tamko la kujibu na kuviagiza vyombo viweze kufanyia kazi na vimletee taarifa. Ni swala ambalo kweli tumekuwa tukilitazamia kwa muda mrefu, kwa sababu kama ni nyumba inaungua moto, kuna changamoto, afu msikii mama wala baba anaongea kitu, kwa kama watoto unakuwa unasema au ndio wanawasha huo moto au nini, unaweza ukawaza mambo mbalimbali. Kwa hiyo angalau hiyo kujibu imekuwa nzuri, japo tulitegemea siku nyingi ameshajibu, kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi. Kuna mauaji ya watoto, kuna mauaji ya albino, kuna mauaji, kuna utekaji mwingi mwingi tu umefanyika na wengi tu wamekufa. Watu waliofariki ni wengi sana kwenye masuala ya utekaji.
Hata hivyo, wadau wa haki jinai wanataka kuwe na utaratibu tofauti wa kiuchunguzi dhidi ya polisi wanaonyoshewa vidole kutokana na uwepo wa matukio ya utekaji na mauaji.
Watu wanaomba kitu kimoja ambacho hata mimi nakiunga mkono kwamba mama kama anataka asichafuliwe zaidi na matukio haya, aunde tume huru ambayo tume ya kijaji ya kuchunguza haya matukio, wamwambie ukweli. Hiyo ripoti itakayotolewa na tume huru ni ripoti ambayo itaaminika, itakubalika na itaheshimika.
Kama vyombo vya uchunguzi vipo na kuna taratibu za uchunguzi na hamna kinachofanyika. Kwa hiyo tunaona kwamba labda hiyo sio dawa. Kuwe na taratibu zingine, ikiwezekana chombo kingine, ikiwezekana watu wengine ambao wana uchungu na hili swala wanaweza kuchukua hatua stahiki ambazo zinatakiwa.
Tukio hili limetokea wakati tume inaendelea na kazi ya kufuatilia matukio kama haya yanayoendelea nchini. Matukio kama haya yanarudisha nyuma jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuimarisha ulinzi, amani na usalama wa raia na mali zao nchini.
Kauli hizo zinaibua Wizara ya Mambo ya Ndani ikiwatoa hofu wananchi.
Hakuna namna hata yote unaweza kuhalalisha utoaji wa haki ya mtu katika mazingira yote kwa sababu yote. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba na sheria. Hivyo serikali haitavumilia, haijawahi kuvumilia na haitavumilia jambo lolote linalokiuka misingi Ya haki ya mtu, haki ya mtu ya kuishi, haki ya mtu ya kufanya ambalo anataka kufanya kwa mujibu wa katiba yetu inavyoeleza.
Tukio la marehemu Mohamed Ali Kibao limetokea wakati ambapo kuna madai mbalimbali ya watu kutoweka, kutekwa, kudhuriwa na kuuawa na watu wasiojulikana, na bila shaka kwa sasa shauku ya Watanzania ni kuona majibu maridhawa ya vyombo vya ulinzi na uchunguzi juu ya kinachoendelea. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani linatarajia kuanza operesheni maalum ya ukaguzi wa magari kwa saa 24 ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kudhibiti makosa yote hatarishi yanayochangia ajali za barabarani. Mpango huo umewekwa bayana na kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Ramadhani Ng'anzi, wakati ambapo kumetokea ajali mfululizo kwa takribani wiki moja na kuua zaidi ya watu 20.
Kuanzishwa kwa safari za usiku kwa mabasi yanayofanya safari zake katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania ni miongoni mwa mambo ambayo yalizua mjadala, wengi wakihoji huenda ikawa ni chanzo cha ongezeko la ajali za barabarani. Lakini kwa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, yenyewe inaonyesha ni tofauti, huku wakitaja kuwa ajali nyingi ambazo zimekuwa zikitokea hivi karibuni zimesababishwa na mabasi ambayo yanafanya safari zake mchana na asubuhi.
Tumegundua tangu tumeruhusu mabasi kutembea masaa 24 nyakati za usiku, madereva wamekuwa makini zaidi kufuata sheria nyakati za usiku. Na tangu tumeruhusu mabasi kutembea usiku, hatuja ripoti ajali yote ya usiku, isipokuwa ajali zote sasa hivi zinatokea kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutaendelea kufanya utafiti ni kwa nini kipindi hicho kunatokea ajali, japokuwa sasa hivi inaonekana kwamba ajali hizo zinatokea baada ya madereva kuacha njia, na kuacha njia huenda kunasababishwa na mwendo kasi au uchovu kwa madereva. Kwa hiyo tutakuwa masaa 24 kuwasimamia madereva, kuwakagua mara kwa mara leseni zao, tutawapima vilevi, lakini halikadhalika tutapima ukaguzi, tutapima ujazaji wa abiria kama uko katika kiwango sahihi, tutakagua magari yao.
Mpango huo wa polisi umepokewa kwa mitazamo mbalimbali.
Ajali sio madereva ambao wako disqualified, ni madereva ambao wako qualified, wamefanya process wakapata leseni wakapata nini, lakini miundombinu ya barabara sio rafiki. Barabara zetu zimejaa mashimo, ukikwepa shimo umehamia site ya upande mwingine, yule naye anakuja naye anakwepa shimo. Yaani kwa ujumla miundombinu yote ya mazingira ya barabara ndio inafanya ajali nyingi zitokee hapa mkoani Mbeya.
Barabara sasa hivi zimebanwa, unakuta boda boda, bajaji, sijui, na kila mwananchi sasa hivi anapenda kumiliki gari. Kwa hiyo unakuta barabara ziko bize nyingi.
Yaani jeshi la polisi linatakiwa lisilale tunapokuwa barabarani sisi, kama safari za usiku hizi. Kwa hiyo nao lazima wawepo, checkpoint ziwepo kukagua hali ya usalama na kuingia ndani ya, kama ni basi hivyo, kuingia ndani ya nani ya basi, waulize hata abiria mwendo wa dereva upo vipi.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limewafungia leseni kwa muda madereva 67 waliokutwa na makosa mbalimbali ya barabarani kuanzia Julai hadi Septemba. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, na sasa hebu tuangazie taarifa ya jeshi la polisi kwa mwenendo wa masuala ya ajali za barabarani nchini kwa kipindi cha mwaka mzima, tukiangalia takwimu za ajali za mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka 2022 tu kulikuwa na ajali 1720, lakini ilipofika mwaka mmoja baadaye, kwa maana 2023, zilitokea ajali 1733, maana yake kulikuwa na ongezeko la ajali 13 zaidi. Lakini huko nyuma kidogo, kati ya mwaka 2019 mpaka 2024, kipindi cha miaka mitatu, kulikuwa na ajali 10,093. Hizi zote ikiwa ni chanzo chake ni ripoti ya hali ya uhalifu Tanzania kwa mwaka 2023 kutoka jeshi la polisi. Hebu tuangazie vifo ambavyo vimetokana na ajali hizo. Kwa mwaka 2022 peke yake kulitokea vifo 1545, na mwaka uliofuatia, kwa maana mwaka uliopita 2023, kulikuwa na ajali 1645, kukiwa na ajali 100 zaidi katika hali hiyo ya vifo kutokana na ajali barabarani hapa Tanzania. Hebu tuangazie ripoti ya ajali za mabasi ya abiria nchini katika kipindi cha miezi hii miwili tu.
Lakini kwa muda mfupi tu uliopita, tuanzie ajali zilizotokea hivi juzi. Septemba 6 kulikuwa na ajali mbili, ajali ya basi la AN Classic ambayo iliua watu 12 huko Mbeya, na siku hiyo hiyo kulikuwa na ajali ya basi la Kibisa ambayo iliua watu 4 mkoani Morogoro. Na siku tatu nyuma, kwa maana Septemba 3, kulikuwa na ajali ya basi la Shari Line ambayo iliua watu 9 huko Mbeya tena. Na Agosti 31, kiasi ya wiki moja tu hivi kutoka sasa, kulikuwa na ajali ya basi dogo ambayo iliua watu 4 mkoani Manyara. Siku hiyo hiyo pia kulikuwa na ajali nyingine mkoani Dodoma, yenyewe iliua watu 4 pia. Utaona ajali hizi zimetokea katika kipindi ambacho ni wiki moja tu kutoka katika wiki ya nenda kwa usalama barabarani, juma ambalo lilifanya shughuli kubwa ya kupekua, kukagua na kuidhinisha magari mazima na mabovu ili kupunguza matendo haya ya ajali barabarani. Lakini hatimaye siku chache kabisa baadaye ajali kama hizi zimetokea tena, na kamanda wa polisi usalama barabarani ametoka na kusema sasa watabidi wafanye kazi nyingine ya ziada. Pili, hayo ndio hali ya mambo ilivyokuwa.
Ni kuchukua tahadhari kwa kila mmoja. Maana sasa hivi ukisikia unamwambia dereva punguza mwendo, unaweza kushukie basi zima. Ukione namna gani elimu bado inahitajika. Habari kuu usiku huu ni kiongozi wa Chadema aliyeuawa azikwa, huku serikali ikitakiwa kuchukua hatua kukomesha matukio ya utekaji na mauaji. Basi endelea kusalia nasi. Hii ni Azam News. Mimi ni Pili Mlindwa, mwenzangu ni Barwani Mhuza. Jonathan Livingstone anatuongoza kwenye lugha ya alama.
Habari kuu hivi leo ni maziko ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wadau wakishinikiza serikali kuundwa kwa tume ya kimahakama ili haki za waliodhulumiwa maisha yao zipatikane. Tuangazie habari nyingine. Tunaelekea huko mkoani Njombe ambako katika hali ya maisha ya kibinadamu, kila binadamu ana ndoto anazotamani kuzifikia, hususan katika kupiga hatua za kimaendeleo na kuwa na maisha bora yatakayomwezesha kutimiza mahitaji yote yaliyo muhimu. Na hicho ndicho kinachotokea kwa mtoto Yese Ngiri mwenye umri wa miaka 8 ambaye hakuzaliwa na mikono, lakini amekuwa mahiri na jasiri wa kujibidisha na kutumia miguu yake kufanya kazi mbalimbali, mathalan kuandika na kuchora. Anayefanya yote hayo akiwa na shauku ya kuboresha maisha yake na ya wazazi wake ambao wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kilimo na ufugaji.
Nyumbani na shambani kwa familia ya John Ngiri ni katika kitongoji cha Ipulwa, kijiji cha Madeke katika halmashauri ya wilaya Njombe, eneo lililopo mpakani mwa mkoa wa Njombe na Morogoro, mahali alipohamia miaka 4 iliyopita kwa lengo la kufanya shughuli za kilimo na ufugaji. Miongoni mwa watoto 6 wa John Ngiri ni pamoja na Yese ambaye alizaliwa miaka 8 iliyopita akiwa hana mikono, lakini hali hiyo haijawahi kuondoa tabasamu kwa Yese ambaye muda mwingi anaonekana akiwa mchangamfu na mcheshi.
Yese alizaliwa akiwa hana mikono kwenye hospitali ya Kibena, na mpaka hapo nikaambiwa kwamba mtoto amezaliwa ni mlemavu, halafu viungo vyake vilikaa vibaya.
Yese anayesoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Lamati anaonesha kuwa ulemavu si ugonjwa. Katika wakati huu wa likizo, muda wote anakuwa nyumbani na anashiriki shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji wa kuku ambayo anaeleza kuipenda zaidi.
Ninapopenda kufuga kuku, napenda mama nakula mayai, ingine napenda kula nyama, vingine napenda na kuuza kwa ajili ya kupata hela.
Kukosa mikono hakujamfanya Yese ashindwe kujishughulisha. Kwa kutumia miguu yake, ana uwezo kufanya vitu vingi bila usaidizi. Azam News imemshuhudia Yese akishirikiana na wazazi wake katika shughuli mbalimbali za nyumbani kwa kutumia miguu yake kama vile kuwasha moto, kufunga kamba baadhi ya vitu. Lakini katika muda wake wa kujisomea na kujifunza kwa kutumia vidole vya miguu, anaonyesha kumudu vyema kuandika namba na herufi, na nikamuuliza ni nani anayemfundisha kutumia miguu.
Aliyenifundisha hivi ni Mungu tu ndiye aliyenifundisha hadi kuandikia nguo.
Wakati wa mlo, baadhi ya vyakula anamudu kula kwa kutumia kijiko na vyakula vingine Anawezeshwa kurahisishiwa na watu waliopo karibu naye, na kwa mazingira ya shule anakuwa na binamu yake anayesoma naye darasa moja.
Namsaidia kwenda chooni na kumpa chakula na kucheza naye, tunacheza wote.
Umecheza michezo gani?
Ya mpira.
Mtoto huyu anasema akiwa mkubwa anataka kuwasaidia wazazi wake, na amekuwa akiwaeleza wajiepushe na ulevi, wasiwe kama wazazi walevi aliowahi kuwaona wakiwa wanatukana matusi.
Maanake wanatukana matusi ya kutosha, matusi makubwa, hata mwenyewe ndio sipenda hata kusikia hayo matusi.
Aliniambia kwamba baba, hivi kwa nini mimi sina mikono? Kuna kitu ambacho kama kwangu kilinishtua sana. Nikamuuliza kwa nini umeniambia hivyo? Akasema baba, mimi nategemea, nataka na sisi tuje tuwe matajiri. Nikamwambia tutafanyaje? Akasema we baba, fuga kuku, lakini kama unaweza kulima baba, kazana kulima, na tukifuga hela usiende kunani kunyoa vilabuni. Baba, naomba hii hela kanunue eneo.
Hata hivyo, wasiwasi wa wazazi wanasema mazingira duni ya upatikanaji wa elimu kwa Yese yanaweza kufifisha ndoto kubwa aliyonayo.
Mwalimu huwa anashauri kwamba vipi huyu mtoto itakuwa apate shule ambazo za vipaji za walemavu.
Ila na shughuli zingine ana uwezo wa kufanya, lakini yeye anawaza kusoma tu.
Akiwa katika uga wa mchezo wa soka, Yese anaopiga mwingi kwa kuwacha wakabaji na kulifikia goli, na muda wote anaonyesha furaha akiwa mchezoni.
Nikifunga goli najisikiaga raha sana.
Kupata si werevu na kukosa si ujinga. Ndoto za Yese za kusaidia wazazi na jamii yake zinaweza kutimia endapo atafanikiwa kupata mazingira bora yatakayomwezesha kusoma na kuendeleza miradi yake, ukiwemo mradi wa ufugaji. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Yese, umemwona Yese ana habari ambayo inasikitisha lakini inakutia moyo. Yaani yeye ndo anayekutia moto kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Yaani wakati wewe unamhurumia yeye anakuambia kila kitu kiko sawa.
Leo nilikuwa nawasimulia baadhi ya wafanyakazi kwamba nafuatilia sana michezo ya Olympic ya walemavu, Paralympic kule Paris Ufaransa.
Inaendelea.
Kuna watu kama Yese wengi na wengine zaidi ya kiwango cha Yese, hali zao za kimaumbile, lakini bado wanajishughulisha kucheza. Kwa nadhani ni mfano mzuri kwake kuonyesha na wengine namna ya kufanya maisha yakawa mepesi pia.
Haya, tuangazie taarifa nyingine. Watu 59 wamekufa katika jimbo la Niger katikati mwa Nigeria baada ya lori la mafuta kugongana na lori lililokuwa limebeba abiria na mifugo, ambapo taarifa hiyo imetolewa na shirika la dharura la serikali likisema kuwa timu za uokoaji ziko katika eneo husika zikiendelea na uokoaji, kama inavyofafanua taarifa hii.
Shirika la usimamizi wa dharura la jimbo la Niger limesema pia magari mengine kadhaa yanahusika katika ajali hiyo. Msemaji wa kitengo cha dharura cha jimbo la Niger, Ibrahim Hussein, amesema kuwa huenda idadi waliofariki dunia inaweza kuongezeka. Akizungumza na vyombo vya habari baada ya tukio hilo, mfanyakazi wa uokoaji amesema walikuwa wakijaribu kuokoa miili pamoja na wanyama ambao walikuwa bado wamo ndani ya gari. Abdullahi Baba Arab, mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa dharura wa jimbo hilo, amesema kuwa watu wengi wameteketea kwa moto, huku gavana wa jimbo hilo Mohamed Bago akiwataka madereva kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni za usalama barabarani ili kuzuia ajali za mara kwa mara. Ajali mbaya za barabarani zinahusisha magari ya mafuta hutokea mara kwa mara nchini Nigeria, huku ajali 1531 zikirekodiwa kwa mwaka 2020 pekee na zinahusisha vifo vya watu 535 na wengine 1142 kujeruhiwa.
Wananchi wa kijiji cha Nesai wilayani Rombo mkoa wa Kilimanjaro wamelalamikia upatikanaji wa huduma za afya, maji na umeme ambazo si za uhakika kwa takriban miaka 10, kama anavyotueleza Enos Masanja aliyefika wilayani humo.
Kero ya kwanza kwa wananchi hawa ni kukosekana kwa huduma za afya karibu, lakini pia huduma za afya zinazotolewa katika zahanati na vituo jirani ni kwa wauguzi kutokuwa na lugha za staha kwa wagonjwa.
Mtoto alikuwa hawezi hata kupumua. Nimefika pale hospitali ilikuwa muda wa saa 7 hivi. Manesi nikakuta wamekaa farandani pale wametulia. Kuangalia mtoto hali yake ilikuwa mbaya sana.
Anajaribu kumuita daktari, njoo angalia hii kesi hapa, hii mtoto hali ni ngumu. Kwa kweli yule dada hakusimama, akawa ameshika mtoto wake anamnywesha uji taratibu bila stress.
Nimeshalazwa pale hospitali ya Karume. Nilipelekwa muda wa saa 8 mpaka hadi kesho yake sijapata huduma yoyote ile. Nikaomba nipelekwe hata maabara nikachekiwe. Wakasema watu wa maabara sijui wako ni mwingine sijui ni mjamzito, mwingine ni mzazi.
Mkuu wa wilaya ya Rombo Raymond Mwangwala akalazimika kumpigia simu mganga mkuu na kumpa maelekezo.
Unda timu ije hapo na achunguzwe ni nani aliye mistreat mgonjwa kiasi hicho. Maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wetu wapate huduma bora. Mgonjwa hahudumiwe kama mfalme, anaenda hospitalini atabasamu.
Kama aliona ametatua kero hiyo, mkuu huyo wa wilaya akakutana na kero nyingine, na hii ni ya wananchi kutounganishwa na huduma za umeme.
Na ni watu wenye umeme ni wale watu 5 au 10 ndio wenye uwezo wa kulipia huo umeme, lakini kwa wananchi wa kawaida wanyonge kama sisi hakuna hiyo kitu. Ina swala la umeme hakuna.
Wateja ambao hawako tayari kusubiri mpaka huduma iwafikie ndipo wavute kwa bei ya shilingi 27,000. Kwa hiyo wateja wale wanataka kupewa bei halisi ambao sasa ndio wao wanasema kwamba tunawahudumia wenye uwezo, wanapewa bei halisi kwa maana ya nguzo moja 515,000 na nguzo mbili ni 696,000. Kwa hiyo wanazilipia zile na zenyewe bado tunazilipisha kwa kidogo kidogo kama tulivyo kuelekeza kwamba kuna uhaba wa vifaa. Kwa hiyo hao ndio wanalipishwa kwa staili hiyo, lakini miradi inapokuja inagusa wananchi wote. Na eneo hili mradi ulipokuja wa nguzo 52.
Dosari hii nisione. Na mtu kama yule akizungumza ukweli sio adui.
Huduma ya maji katika kijiji cha Nesai nayo ni kero kubwa.
Mtanisamee wa mama. Wa mama hawa wake zetu si ajabu hata wamepata watoto ambao si wetu kwa ajili ya tatizo hili la maji.
Katika ile project ya rehabilitation, sogezeni mpaka huku Nesai. Hapa niko nimefanyia mkutano eneo la ofisi ya mtendaji wa kijiji.
Kijiji hiki cha Nesai ni miongoni mwa vijiji 68 katika wilaya ya Rombo inayoambaambaa kwenye mpaka wa Tanzania na kusini mashariki mwa Kenya. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Sasa hebu tuangazie masuala ya hali ya hewa na yupo hapa studio Halima Shebuge, tupashe tujue mambo yakoje kwenye uga huo wa mipango ya hewa.
Asante sana Baron. Hali ya hewa kwa ujumla iko shwari tu. Kuna mvua kidogo sana lakini pwani ya kaskazini kesho.
Ile vuli zimeanza anza au bado
Nadhani bado, lakini kuna mvua nyepesi kidogo katika maeneo machache.
hazina radi?
Hapana.
Karibu.
Karibu kwenye taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, na wakati wa usiku hali inayotarajiwa ni hali ya ukavu katika maeneo mengi nchini, lakini mawingu kiasi yakitarajiwa, upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani ya kusini ukitarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 20 kwa saa kutokea mashariki na kufanya hali ya bahari kwa upande wa pwani ya kusini kuwa na mawimbi madogo madogo, na pwani ya kaskazini ni kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari katika eneo hilo kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho hali ya ukavu inatarajiwa kutawala katika maeneo mengi ya nchi huku kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Mvua nyepesi zinatarajiwa katika maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini vipindi virefu vya jua pia vikitarajiwa katika maeneo hayo. Hali ya mawingu na ngurumo za radi inatarajiwa kule Kagera pamoja na Mara, lakini pia kuna salia kuwa na hali ya ukavu, huku upepo wa bahari ya Hindi ukiendelea kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini kutokea mashariki na kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hali ya joto inayotarajiwa kesho, kiwango cha juu zaidi cha joto kufikia hadi nyuzi joto 33 kule Kigoma na kufanya eneo hilo kuwa na hali ya joto zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwenye maeneo mengine viwango vya juu vya joto ni kati ya wastani wa nyuzi joto 26 mpaka nyuzi joto 32. Na tukiangalia hali inayotarajiwa katika baadhi ya miji mikuu Afrika Mashariki hapo kesho, hali ya mvua inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya jiji la Mombasa, na mvua ni katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua, lakini Kampala kutarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na mvua hizi zikiambatana na ngurumo za radi, lakini vipindi vya jua pia vikitarajiwa, wakati Nairobi na Kigali kusalia kuwa na hali ya ukavu. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa wakati huu. Kwako Baron.
Tunakushukuru.
Asante.
Bila shaka tumekuelewa na mtazamaji pia amekuelewa vizuri sana na atajipanga vizuri kulingana na hali ya majira yanavyokwenda. Tukujulishe tu kwamba habari kuu usiku wa leo ni Maziko ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao ambaye amezikwa huko Tanga, na wadau wakishinikiza serikali kuunda tume ama kamati za kuchunguza masuala haya ya mauaji nchini. Mara hii hebu tuangazie habari nyingine.
Tunakushukuru kwa kuendelea kusalia nasi. Mimi ni Pili Mlindo, mwenzangu ni Barwan Muhuza, lakini Jonathan Livingston akitutangazia kwa lugha ya alama. Na tuangazie taarifa nyingine. Hesabu ni somo kiungo muhimu kwa masomo mengine, lakini ndilo ambalo linaogopwa na wanafunzi wengi. Je, unaijua sababu? Ungana na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo.
Mazingira ya kujifunza na kufundishia kwa mwanafunzi yanatakiwa kumjengea umahiri ambao atautumia katika maisha yake ya kila siku na kumwandaa si tu kwa hatua nyingine ya elimu bali pia uwezo wa kuzibadili changamoto zinazomzunguka kuwa fursa na kulimudu soko la ajira. Ili kuifikia azma hiyo, walimu wanapaswa kuwa wabunifu katika ufundishaji na kumfanya mwanafunzi kuvutiwa na mazingira ya kujifunza hata kwa masomo yanayodaiwa kuwa ni magumu, ikiwa ni pamoja na hesabu. Shule ya msingi ya Eden Garden ni miongoni mwa shule zilizoanzisha programu maalum ya kufundisha masomo ya sayansi na hesabu kwa muda wa ziada na kwa njia rahisi inayomfanya mtoto kupenda kujifunza.
Which number when divided by 2 you got 2? 4. Ah, see, this guy is so nice. Excellent. Now put 4 here. Yeah?
Kupenda ama kutokupenda kunaanza kwenye akili yako na mazingira. Inabidi kwanza tuache kutumia lugha hasi tunapoongelea hisabati. Tutumie lugha kwamba inawezekana na kila mtu anaweza kufanya nini hisabati. Tuonyeshe hisabati inatumika, zile concept, dhana za hisabati zinatumika katika maisha yetu kila siku. Yaani mwambie mwanafunzi kila siku, hata unapopika ugali, ile unapoongeza unga pale, unapoongeza unga pale ni hisabati ile. Unapoongeza chumvi ni hisabati. Sasa lile somo tukilivalisha kwenye maisha yetu ya kawaida, wanafunzi wakajua kumbe ni mambo ya kawaida tunafanya katika jamii yetu, wataondokea kulipenda. Na wakiondokea kulipenda, basi lazima tutafanya vizuri tu.
I love maths because it helps.
Napenda hesabu kwa sababu inanisaidia kwenye maisha yangu na pia kukokotoa maswali kama kuzidisha, kugawanya, kutoa na kujumlisha.
And addition.
The Kilimanjaro area of Moshi, actually this
Katika eneo hili la Moshi Kilimanjaro, hii ni programu ya kwanza. Kwa hiyo sisi ni waanzilishi na tunataka iwafikie wanafunzi wengi zaidi, na si tu wanafunzi wetu bali pia jamii inayotuzunguka. Programu hii itasaidia watoto kuwa wadadisi na kutatua changamoto zinazowazunguka na kujiweka katika nafasi ya kuwa raia wa dunia wanaokidhi mahitaji ya karne ya 21.
And meeting the 21st century demands.
Wanafunzi shuleni hapa wanafurahia programu hii bila kujali kwamba watalazimika kuwa na muda wa ziada shuleni.
Walimu sio wakali, wanapenda watoto, wanawafundisha vizuri, lakini kazi yao inatakiwa wakifika nyumbani wafanye kazi mara, mara kwa mara, na kama hajaelewa aende akamuulize mwalimu.
Hivi ndivyo itakavyojengwa jamii iliyoelimika na yenye kupenda kujielimisha zaidi. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.
Tanzania imeutambulisha rasmi mfumo wa NeST unaotumika kwa ajili ya manunuzi ya umma kidijitali, ukitarajiwa kuleta ufanisi kwa kuboresha uwazi, uwajibikaji pamoja na kuondoa vitendo vya rushwa na ubadhirifu. Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko ndiye ameuzindua mfumo huo mjini Arusha akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika kongamano la 16 la wataalamu wa masuala ya manunuzi na kumradhi, masuala ya ununuzi wa umma kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kupitia katika kongamano la 15 ambalo ni kongamano la namna hii, lakini lenyewe likiwa limefanyika mjini Bujumbura nchini Burundi, Lilileta maazimio kadhaa, moja ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinakuja na mpango kabambe wa matumizi ya kidijitali katika sekta ya manunuzi. Tanzania inaonekana kupiga hatua kubwa katika hili, ambapo hapa jijini Arusha kupitia katika kongamano la 16 la wadau wa sekta ya manunuzi katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania imetambulisha mfumo wake unaojulikana kama NeST, ambao hapa kupitia katika hotuba iliyotolewa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati Doto Biteko, anaotaja mfumo huu kwamba ni mahususi katika kupunguza na kuondoa vitendo vya ubadhirifu, kuhamasisha uwajibikaji na uwazi na kuchangia katika uchumi wa taifa.
Ni kwamba hii ndiyo sekta ambayo mambo haya yasipotiliwa mkazo, wananchi hawawezi kupata huduma zilizo bora. Si tunakubaliana hivyo? Kama hakuna uadilifu, kama hakuna uwazi, kama hakuna uwajibikaji, na kama hakuna sasa sijui maadili, ethics, wananchi hawawezi kupata huduma. Kwa nini? Kwa sababu fedha nyingi kwenye nchi zetu ambazo zinatengwa kutokana na kodi za wananchi ambao wengi wao hali zao hazijawa nzuri sana, zinaamliwa na kundi hili. Tununue kwa bei gani, kwa ubora gani, kwa nani, vinaamuliwa na kundi hili.
Mfumo wa NeST unasomana na mifumo 17 ya taasisi za serikali.
eGA imeendelea kusimamia na kushiriki kikamilifu katika miradi yote ya kimkakati ya serikali mtandao ambayo imezaa mifumo mikubwa jumuishi ya kimkakati inayotumika serikalini na taasisi zake ili kupunguza urudufu wa mifumo na kuondoa uhitaji wa kila taasisi kuwa na mfumo wake.
Washiriki takriban 1000 watakuwa hapa Arusha kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili ambalo kauli mbiu yake ni teknolojia ya kidijitali kwa ununuzi wa umma endelevu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo Dar es Salaam imekubaliana na hoja zilizowasilishwa na wananchi watatu ambao ni Bob Wangwe, Bubelwa Kaiza na Dr. Ananilea Nkya na kutoa kibali cha kuruhusu wafungue kesi ya kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Kutokana na maamuzi hayo, sasa rasmi kesi ya msingi ya kuipinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi huo itafunguliwa mahakamani hapo ndani ya wiki moja. Katika mapingamizi manne yaliyowasilishwa na upande wa serikali, mahakama imetupilia mbali mapingamizi mawili ya awali na kukubaliana na pingamizi la tatu, lakini pia imetupilia mbali pingamizi la nne kwa kuwa nalo halina msingi na hivyo kuona mapingamizi yote ya awali hayana msingi kwa kuwa yamelenga hitaji moja. Mbali na hayo, mahakama imeruhusu kuendelea kwa utekelezaji wa sheria ndogo zinazompa mamlaka waziri wa TAMISEMI kuendelea kuratibu uchaguzi ujao wa serikali za mitaa.
Na hilo ni taarifa tu ama kidokezo kuonyesha kwamba punde tu baada ya Azam News tutaungana na Hanifa Roy kwenye meza ya uchanganuzi. Mada itakayojadiliwa hivi leo ni changamoto za usalama barabarani kama ambavyo umefuatilia kwenye taarifa yetu ya habari, na hususan swala la ajali ambapo takwimu zinaonyesha tatizo bado ni kubwa hapa nchini. Hiyo ni baadaye tu, punde tukimaliza tu habari hapa, Hanifa Roy atakuwa nawe kwenye uchanganuzi. Mara hii ni kuelekeze moja kwa moja kwenye meza ya wima kule
Meza ya mitandaoni, Baruan Muhuza.
ya mitandaoni.
Na kubwa zaidi, asante sana Baruan, ni hilo ambalo Hanifa Roy baadaye atatuletea hapa na wataalamu katika uchambuzi wa kina.
Moses, karibu.
Lakini kwa wakati huu, hebu tutazame Watanzania wenyewe wanazungumzia nini, hususan wakati huu ambako wiki ya usalama barabarani imetoka kutamatika, lakini ndani ya wiki hiyo hiyo ajali nyingi zimekwenda zimegharimu maisha ya zaidi ya watu 25.
Hebu tutazame kile ambacho tumeandikiwa kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook jioni ya leo kuhusiana na taarifa hiyo ya ajali. Lukonge Junior akisema tunahitaji kuangalia upya namna madereva wanavyopatikana. Bado kuna shida ya leseni kutolewa bila kufuata utaratibu. Bado elimu ya usalama barabarani haiwafikii watumiaji wa barabara ipasavyo. Lakini pia bado vyuo vyetu vinapaswa kupitia upya mitaala ya mafunzo ya udereva wa kujihami. Sina hakika sana juu ya anaposema kwamba tunahitaji kuangalia upya namna madereva wanavyopatikana hususan kuhusiana na leseni, lakini hayo ndiyo maoni yake. Khatibu Kaisi akisema yeye ni dereva tangu mwaka 2006, lakini hili la kupunguza ajali za barabarani anapendekeza iwepo sheria kali, dereva atakayesababisha ajali aende jela pasiwepo na faini. King Majuto akisema wiki ya nenda kwa usalama barabarani haisaidii kitu kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri na watumiaji wa barabara, yaani imekuwa ni kama wiki ya biashara tu. Sijui ni biashara gani, lakini kwake yeye huo ndio mtazamo wake. Tutazame taarifa nyingine katika mitandao ya kijamii. Twende katika ukurasa wa X, ukurasa wa Wizara ya Afya, ambako hii leo waziri wake Jenista Mhagama alikuwa na kikao na watendaji wengine, na kubwa zaidi akatoa maelekezo kwamba idara ya kinga hapo wizarani ifanye kuimarisha mpango wa usafi wa mazingira. Kwa sababu gani? Tuweze kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Baada ya kusema hayo, Da Sadafruit akasema vijana wengi hatuna desturi ya kutunza mazingira, elimu iendelee kutolewa kuanzia ngazi ya awali kabisa. Lakini Patrick Michael akisema hongera sana kwa wizara, ni hatua nzuri kwa ajili ya ulinzi wa afya za wananchi. Mwisho kabisa kwenye mitandaoni hapo hapo katika ukurasa wa X, tutazame ukurasa mwingine, na huu unatoka katika shirikisho letu la soka nchini Tan Football. Tunafahamu kwamba kesho Taifa Stars inakwenda kuwania ama iko katika mbio zile za kuwania tiketi ya kucheza AFCON mwaka 2025. Baada ya leo hii kukutana na waandishi wa habari na kuzungumza, maoni ya Watanzania yakawa hivi. Sabina Mtobi akisema kila la heri Taifa Stars, tuko pamoja nanyi kila hatua na hakika Mola atatupa nafasi kwenye AFCON ya 2025. Kulwa wa Kigogo akisema japo Gine ni wazuri, lakini hamasa yetu sisi kama mashabiki itaipa moyo Stars yetu, tuko pamoja nanyi. Captain Himid Mao. Baron Muhuza pamoja na Pili Mlindwa. Kesho Taifa Stars inakwenda kucheza mechi ya pili ya kundi H. Tunaomba sana Mungu atujalie ushindi. Maneno ya Watanzania ni hayo kwamba tuko pamoja na Taifa Stars mpaka kieleweke.
Acha tuendelee kuombea dua. Wako mechi inachezewa Ivory Coast, mji mkuu wa nchi hiyo ya Yamoussoukro, uwanja wa Charles Konan Banny.
Ivory Coast Yamoussoukro.
Basi acha tusubiri tuombe dua vijana wa Stars.
Kumekucha. Sawa. Basi tukamilishe Azam News kwa namna hii. Msemo maarufu wa kazi na dawa umejidhihiri leo pale baadhi ya viongozi wa serikali akiwemo waziri wa maji Jumaa Aweso na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi walipoamua kuweka pembeni majukumu yao ya kikazi na vyeo vyao na kisha kujumuika na wasanii kama hivi.
Hapo hapo ulipo, kama mpenda pepo, kwa nini uogope? Unachekesha, unanipa raha, unadhani mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama? Acha kujidanganya, kwa mzungu sio kwa mzungu, hasa kibidi uende kwa vyovyo, hasa kwa njia za haiwezekani. Bila unalipiza jema kwa baya, weni.
Unayonipa mwilini ni vigumu kuyatoboa usoni, umeshanichoma mkuki moyoni, siwezi tena kuishi duniani. Onyesha huruma yako we mama, onyesha huruma yako we mama. Ndugu zangu alinuna, alisema ananidekeza, mama alipokufa kapanga kuniangamiza. Visa vingi wanafanya la mimi na mwacha Mungu, sema sikujui na nikafunga paa. Shoga zake jirani wakanieleza kwa ufasaha, kumbe kaolewa tena na amesema hajazaa, hivyo angenikubali mumewe ange umeshanichoma mkuki moyoni, siwezi tena.
Chanie mistari
Chana afande Sele.
ilikuwa hatari basi tu. Na lakini mimi niseme tu amenikera, wangempa Aweso kidogo microphone, anaimbia nyuma nyuma.
Tumsikie na yeye kidogo.
Angeimba, angechana mistari.
Lakini kiongozi ameshusha vitu pale vesi. Ndio hivyo.
Mkuki moyoni ile. Kwa hiyo tukupatie muktasari wa habari halafu tukamilishe taarifa yetu.
Kiongozi wa Chadema aliyeuawa azikwa huku serikali ikitakiwa kuchukua hatua kukomesha utekaji na mauaji. Baada ya ongezeko la ajali, polisi yatangaza hatua za kudhibiti. Watu 59 wamekufa nchini Nigeria kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha lori la mafuta. Nako kwenye michezo, Taifa Stars ipo mguu sawa kuikabili Guinea kesho kufuzu AFCON 2025.
Tunakushukuru kwenye lugha ya alama. Mtangazaji mwenzetu alikuwa Jonathan Livingstone. Pili Mlindwa amekuwa nami hapa kwenye dawati hili, na mimi ni Baruan Muhuza. Tunakutakia usiku mzuri. Tunamwachia Hanifa Roy afanye mambo ya uchanganuzi hapa masuala ya usalama barabarani. Usiku mwema.